Furahia sikukuu za Krismas na Mwaka Mpya ndani ya Latona Hotel.
Ni wema wako Yesu, sio mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
Kwa hiyo mimi uongozi wote wa kanisa ninawashukuru sana kwa kutualika na ninawapongeza kwa kazi nzito mnayoifanya. Nimeona kanisa ni zuri kabisa, tunasali, tunaabudu, naona watu wana furaha. Hii ndio mmesema ni main branch, mmeshafungua 5. Lakini kwa neema za Bwana Yesu hili kanisa litakuwa kubwa na mtafungua mengi zaidi. Kwa hiyo nyinyi kwa kujitoa kwenu tunasema kwamba mmeunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunasimama kifua mbele kuwashukuru sana. Leo hii tunaona mmejitolea kwa hawa akina mama. Hii ilikuwa inatakiwa ifanye shughuli na serikali, lakini serikali peke yake haiwezi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunawaombea. Kuna baadhi ya watu mlikuwa mnaweza kusema CV yao, CV zenu, kuna mwingine anafanya massage. Sio kazi, sio kwamba ni kubwa sana ina kipato kikubwa. Hapana, ni kazi za kawaida, lakini mmeweza kujitoa. Mmepanda mbegu kwa hawa kina mama, na mimi naamini hii mbegu hii itaenda kuchipuka. Na sijawahi kuona mtu aliyetoa akapungukiwa. Kwa hiyo na sisi wengine tusisubirie kwamba tuwe na kipato kikubwa sana. Tanzania yetu itajengwa na sisi, kanisa letu litajengwa na sisi. Hawa kina mama sisi ndio wa kuwahudumia na hakuna mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na niwaahidi tu, Bwana Kamala ameondoka, lakini mwanamama nimefika, nitakuwa na nyinyi bega kwa bega.
Tumekuja hapa Mugumu kwa ajili ya kutoa sadaka. Huwa ni jukumu letu la kila mwaka, tumejipangia kwa ajili ya kuona wajane na yatima. Lakini kipindi hichi tumeona tusile sikukuu wenyewe, sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, tushiriki na wenzetu wenye uhitaji. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutoa hiyo sadaka. Tuko na umoja wa makanisa, tunaabudu pale Serengeti Serena. Tuko watu zaidi ya 10 na kitu. Tumekuja na zawadi ya wenzetu. Tuna kiasi cha shilingi 1,400,000, ambacho hicho kiwango kimeenda kununua mahitaji ambayo tuliona kwamba yanawafaa. Tumenunua baadhi ya vitu kama mchele, mahindi, sabuni, mafuta na vinginevyo vingi ambavyo kama ni uhitaji kwao. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sadaka hii. Tunaomba mzidi kutuombea, tuzidi kufanya zaidi na zaidi.
Na kwa mara ya kwanza tulipoanza maono haya, kuna baadhi ya makanisa tuliyashirikisha, lakini hatukufanikisha vizuri. Tukawa na moyo wa kuianza huduma kama sisi. Na tulipokuwa na moyo huu, tulianza kufanya utaratibu wa kusajili kanisa. Nashukuru Mungu, ofisi yako kabla ya wewe ilitupa ushirikiano mkubwa sana. Dasi aliyekuwepo alitusaidia, tukapenya mpaka Dodoma tukasajili. Wakati tumeanza kikundi chetu, ni kikundi kidogo sana. Na hiki kikundi ni kikundi cha watu waliookoka, wanamjua Yesu. Tulipokianza, Mungu alianza kusema na sisi tuanze kuwasaidia watu kwa kulingana na mishahara yetu midogo tulionayo. Kwa hiyo kile kidogo tunachokipata ndio tunagawana na hawa watu ambao tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wengi wangeweza kuungana na sisi, lakini kwa sababu ya majukumu ya kazi na tunafanya kazi ya watu, hawa ndio tumepata nafasi, lakini tuko wengi. Kanisa hili linaitwa Christ Liberty Church. Niseme kwa Kiswahili, Kristo anatupa uhuru wa kumtumikia. Makao makuu ya Tanzania ndio haya hapa. Atakuwa wapi? Nikasema Serengeti Mugumu. Nafikiri sisi tutakuwa ni kanisa ya kwanza ambalo tuna usajili hapa kama makao makuu Tanzania nzima. Nafikiri tumeshapata matawi 5. Serengeti tuna matawi 4, lakini pia tumepata neema ya kufungua kanisa pale Mwanza, sehemu inaitwa Kisekebi.
Kwa sababu na sisi pia kama mnavyosikiaga, na sisi tunashughulika, ni serikali ya Mungu duniani, yaani ni mkono wa Mungu duniani. Tunakubaliana eh?
Ndio maana pengine mnasali hapa kwa amani, ni kwa sababu Mungu ameweka serikali duniani kwa ajili ya kuhakikisha na ninyi mnakuwa katika mazingira ya kumwabudu yeye katika amani na katika uhuru. Tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kuendeleza uhuru wa kuabudu. Kuna maeneo mengine mkiingia kanisani watu wanapigwa risasi, hauruhusiwi kusali, hata kulitaja jina la Mungu, jina la Yesu hutakiwi kutaja. Lakini mna uhuru, mnaongea, mnasali, mnaongea nani kwa uhuru mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu, lakini pamoja na hayo bado imetupa sisi wajibu wa kutoa elimu kwa wanajamii ili na wao washiriki kazi ya ulinzi, kazi ya kujilinda na kazi ya ulinzi wa nchi wa taifa letu.
Nawashukuru sana watumishi wa Mungu hadi za serikali. Mimi ni mkaaji wa Serengeti Mugumu. Mimi nawashukuru, Mungu awabariki. Mlichonipa sikutegemea, ila Mungu ni mwema. Mmenipatia chakula, mmenipatia sabuni, chumvi, mafuta, sukari, mchele. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mimi nawaombea Mungu awabariki, awaongezee zaidi ya hapo.
Kwa majina naitwa Eliza Mwita, ni mkazi wa Serengeti Mugumu. Mimi ninamshukuru Mungu kwa kitendo mlichokifanya, mmetukumbuka. Namshukuru Mungu umenikumbuka, kunipatia hivi bidhaa. Mmenipa bidhaa, sabuni, mafuta, chakula, sukari, mchele. Namshukuru Mungu pia kwa hilo. Mimi ninachowaambia wenzangu waache mambo ya kuiba nini, wamgeukie Mungu. Mungu anaweza na Mungu anawakumbuka. Hakuna ambacho ulichomkimbilia Mungu akashindwa kutenda. Mimi namshukuru Mungu, awaongezee waliofanya hichi kitendo. Mungu awatazame vizuri.